Sawa. Basi mimi naomba mimi niondoke kwa sababu mimi sio maiti.
Ndio njia ya kurudi ulikotoka ni kulala kwenye kaburi langu.
Usimfuate.
Huyu si mke wa Mambwende huyu? Ah, ila anyway, tunachombea.
Ndugu yangu Moti, imekuwaje unagonga mlango hivi kawa unakuja kufanya ukarabati? Kuna shida gani ndugu yangu mpaka ukagonga hodi kiasi hivyo?
Unajua kaka, mimi hapa nimekuja kwa kitu kimoja tu. Nataka nijue ukweli na inaonekana wewe ndio hujui chochote.
Na labda nikwambie tu, mimi ni mtandao mkubwa ambao sijawahi pitwa na taarifa yoyote. Haya, niambie taarifa gani hizo?
Sawa, mke wako yuko wapi?
Mke wangu, taarifa za mke wangu zishakwambia kwamba mke wangu mimi nishakumfukuza, yuko huko anatangatanga mtaani. Hapa hakai sasa hivi.
Tatizo shida yako, yani shida yako wewe ni mjuaji ndugu yangu. Unajua kama mke wako sasa hivi yuko mtaani huko anakimbizwa na polisi na mpaka sasa hivi ashamkamata anampeleka kituoni.
Da, mshikaji wangu mimi nilijua tu. Na nikukumbushe tu, na hiyo kesi yenyewe na yule kijana tulomfukuza jana ndio mhusika wa hayo mambo yote.
Kwani imekuwaje?
Nikwambie tu Moti, mke wangu mimi kukaa naye kote miaka yangu yote nakaa naye, sijawahi kujua kwamba mke wangu anatoa mimba. Na juzi narudi ndio nakuja kugundua mambo yote, uchafu wote kwamba mke wangu anatoa mimba. Na sio kutoa mimba tu, ana vitu vingine ambavyo viko nyuma ya pazia. By the way, nilivyorudi ndio nikajua ukweli mzima kwamba mke wangu ni mtu aina gani.
Unajua kesi ya mauaji lazima ufungwe kifungo cha maisha. Na mimi nilikuwa nahisi hivyo hivyo. Sasa kumbe ni kweli.
Ni kweli. Na ambacho nafurahi, wacha dunia imfundishe. Dunia ikimfundisha atajua kwamba umuhimu wa tako ni kukalia kichwa. Kama hujui umuhimu wa tako, basi huwezi kujua umuhimu wa kichwa. Na kama ukijua umuhimu wa kichwa, basi tako pia lina umuhimu wake. Kwa atajua umuhimu wa mumewe na atajua umuhimu wa wazazi kumlea kwenye misingi ya maadili ya kidini. Kwa kama atafundishwa jela, basi atajua nini, kwa nini nilikuwa nakataza asifanye hivi, asimame kwenye misingi ninayoitaka mimi kama mwanaume wake. Waswahili wanasema ukitaka kujua umuhimu wa tako kalia kichwa. Umuhimu wangu utaonekana pale huko atapokutana na wenzie wajalana, wasiojua lana wala vibaya.
Basi sawa ndugu yangu, ngoja mimi niwahi kwenye harakati zangu zingine.
Haina tabu, haina tabu kaka.
Aya.
We mama, jamii ilikupa zamana. We mama, jamii ilikuna wamana. We mama, umevunja uaminifu wako kwa vitu vidogo.
Swafa, imekuwa kama bahati mimi na wewe kuonana hapa. Sasa sijui tunaweza tukaongea kidogo pembeni.
Una shida gani?
Sawa. Unajua nini Swafa? Mbona sasa hivi hata simu nikikupigia upokei? Wewe pia unipigii, sijasikia milio. Sasa nakuwa nashangaa, yani sikuelewi. Isitoshe, kila siku ulikuwa unakuja geto. Sasa hivi sikuelewi, utokei kabisa yani.
Niko bored pale home. Kwa nini sasa? Shida ni nini?
Mimi sikuona kama umenitafuta.
Basi sawa. Baadaye tunaweza tukaonana.
Sawa, kama nikipata muda.
We mama, jamii ilikupa zamana. We mama, jamii ilikuna wamana. We mama.
Oa. Yaani leo huyu manzi akija nitakavyomshikilia, nitakavyomkamia. Kumba babake, yaani kwanza atahadisia hadi mashoga zake. Yaani nitakavyomfanya ni moto tu. Moto unawaka, tulipuke ndani na baridi. Kwanza kanga nimpigie hapa. Sijakawa nini?
We mama, jamii ilikupa zamana. We mama, jamii ilikuna wamana. We mama, umevunja uaminifu wako kwa vitu vidogo tu. Kumbe wewe hauna maana, ulijua utafanya.
Hapatikani. Ah. Sema nini? Kuna mapenzi alafu kuna kazi. Ngoja tu niende kwa bosi wangu Mambwende, nijue tunafanyaje na shida.
Na tena huyo. Kumbe Moti.
Vipi kaka?
Moti boy.
Nyama.
Unyama na ududu. Maana sasa hivi nakuangalia hivi ng'onzi.
Macho ya unafiki.
Leo unafiki hapa. Sasa bora ulivyofika ndugu yangu. Bana, mimi niko na chenchede huko. Niko na mwali. Sasa niko natakaje baba? Bora ulivyokuja kwa sababu unajua vimwali vyenyewe hivi vitu vya bukube. Bukubenga. Sasa niko nataka uangalie so kama namna gani vipi tujue tunamtoaje mtoto. Niangalizie so baba, kushoto na kusoto, kusoto na kulia.
Basi baridi.
Ah baba. Tulia baba. Mpaka tulia baba, tulia mama.
Oh, fresh morning.
Ah, unyama eh? Ah, sawa. Mama mtu. Ah, basi twenzetu. Twenzetu. Utapitia njia hii. Moti, Moti sikiliza basi. Tulia basi, tulia, tulia baba, tulia kwanza. Shida nini? Shida nini mzee wangu? Mbona unatumia hasira? Umesikia mama mtu? Cool down, calm down. Moti nini? Nini unafanya ndugu yangu? Aya, unamkumbatiaje shemeji yako na kumkaba? Unataka kumuua? Ah, mimi utamu nitaupatia wapi ndugu yangu ukimuua huyo? Hebu acha hasira bwana. Vitu gani? Yaani hasira za masofa unataka kuleta huku kwenye mapenzi? Bibi, go away. Haya, Moti nini unafanya? Unataka kumtia aibu mbele ya shemeji yako? Nini unafanya sasa mwanangu? Yaani hasira ya kukosa masofa, ya kukosa wateja wa masofa, unataka kuleta kwa mademu za watu bwana? Mimi sipendi bwana.
Mambwende. Hivi unajua kama yule mimi ni mpenzi wangu?
Abe?
Na huwezi amini. Yaani mimi mchana nimeonana naye, tumepanga vizuri tuonane, na akaniambiaje baadaye atakuja geto. Mimi nimekaa namsikilizia muda wote. Napiga simu zangu, simu kibao, apokei. Dakika mwisho akaja sijui akaniblock, sijui kazima simu, hapatikani. Sasa nikasemaje, mazingira ya mapenzi na kazi bora nini? Bora kazi. Nikasema ngoja nikamuone bosi wangu Mambwende na mazingira ile ting tang ting tang atanifanyia hata chochote kitu. Sasa mwanangu mimi nimekuja huku afu mazingira ndo kama haya.
Mimi mwanangu huwezi amini, sikufichi baba.
Sikufichi ndugu yangu, mambo yote haya ngendembe zote ninazozifanya hivi, mimi sijui kama yule mwali wako. Na angelikuwa mimi najua yule kwamba mwali wako nisingegusa hata chembe. Baba nisamee ndugu yangu. Na ambacho hujui nikwambie tu. Nadhani unazijua ajali za ndege baba, na maangani huko. Ajali za ndege sio kwamba wanafanya makusudi. Ni bahati mbaya tu kwamba pilot hajui kwamba anapitisha njia ya anga ipi, kwa sababu kuna anga tano. Kuna anga B, anga C, anga D, delta. Mnipata vizuri. Kwa hizo anga zikitofautiana tu kwa pilot, ndege zinagongana. Kwa tufanye kama tumegonganisha ndege ndugu yangu. Hao wanawake babu, hao wanawake wasitufanye tukawa tofauti mimi na wewe mamen. What's up?
Was papi.
Yeah, what's good? What's good? You give me? Haina tabu, mimi nipo kwenye mchakato wa kwenda kufua mashuka. So unajua tena. Nakutandika magodoro mpaka godoro kitanda.
Fresh, haina noma mwanangu. Japo umenikunutia lakini
Haina tabu. Hapo cha msingi tafuta soda kunywa. Shushia ili tukio kubwa sana, lakini najua wewe kwa sababu mimi mwanao umeflash.
okay, was pop.
What's good?
Was pop.
What's good?
Was pop.
What's good my man? Inauma lakini anajikaza tu.
Tausi, Tausi, Tausi analia. Tausi, Tausi anahangaika na dunia, alihangaika muda mrefu kutafuta ujauzito, na leo amebaki na simanzi, hajashika hata mtoto. Alimuamini Umi kama mkunga, kumbe sivyo, ni mshirikina. Akampa dawa dawa atibu maradhi yake, kumbe lengo lake kuharibu mimba yake. Yeah. Whoa, whoa, whoa. Yeah. Whoa, whoa. We mama, jamii ilikupa zamana. We mama, jamii ilikuna wamana. We mama, umevunja uaminifu wako kwa vitu vidogo tu, kumbe wewe hauna maana. Ulijua utafanya siri siri siri. We mama, Umi, Umi, unatesa watu we Umi, Umi, kumbe ni mshirikina. Hata mumewe aliumia baada ya kujua kwamba Umi ni mshirikina, akamua kutimua.